Amesema Hatimun al-Asam, aslu al-ma'siyati thalathatu ashyai, asli ya kumkosea Allah, asli ya kutenda dhambi ni mambo matatu tu. Sasa yasikilize haya mambo matatu. Je, unayo? Kama unayo, yaache ubadilike haraka, na kama hauna, mshukuru Allah, ufanye bidii usiwe nayo hayo mambo. Jambo la kwanza ambalo linasababisha mtu kumwasi Allah, alkibru, ni kibri na jeuri. Kibri na jeuri. Mtu mwenye kibri na jeuri kumwasi Allah ni rahisi sana. Na kibri na jeuri mara nyingi kipo kwa matajiri, sio moja kwa moja. Hata masikini wapo ambao wanajiita maskini jeuri, kwambia mimi maskini jeuri bwana, wacha nife kijeshi, lakini siji kukuomba msaada, bwege wahe ukifa motoni. Sasa kibri mara nyingi kipo kwa watu wenye fedha, ndio ambao kwamba yatakabaruna fil ardh, wanafanya kibri kwenye nini? Kwenye ardhi ya Allah. Wewe angalia Qarun, kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu min alkunuz ma inna mafatihahu latanu bilusbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah. Ma maana la tafrah? La tatakabbar. Watu wake walimwambia juu ya neema uliopewa usifanye kibri na jeuri, tumia neema hii kuitafuta akhira, katafute pepo ya Allah. Angalia kibri na jeuri, aliwaambia nini? Innama utituhu ala ilmin indi, ondokeni huko bwana, hii neema mnayoiona si bure bure, ni ile neema ya elimu niliyokuwa nayo ndiyo nimeitumia mpaka nikawa tajiri. Kama watu walivyo leo majeuri majeuri hivi, eh? Mtu akiwa na elimu akawa mashallah azunguka na briefcase ndani na kama kijimilioni moja mbili, jeuri kama yeye hakuna. Ukimpa nasaha na mawaidha kwambia baba tulia, sizungumzi na watu ambao sio wasomi, labda aje msomi mwenzangu. Subhana al-kibr. Lakini mtu mwingine anaweza kumwambia shekhe, hili ni dhambi unalolifanya, ni makosa, kisha alafu angalia kiburi chake kinavyompelekea kukujibu. Hivi nikuulize, umewapa wangapi mawaidha mpaka ukanifikia mimi? Shekhe, lakini Mtume anasema man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fa bilisani wa in lam yastati fa biqalbi wa dhalika adhafu al-iman. Oya, mawaidha yako peleka msikitini shekhe. Mimi najua umaskini ndio unaokusumbua, hauna kitu. Kama ungekuwa una kitu wewe, tusingekuona hapa mtaani. Kibri. Lakini jambo la pili, walhins, pupa. Mtu kuwa na pupa juu ya kutamani kuwa na kitu fulani, mara nyingi kinampelekea kwenye nini? Kwenye kutenda dhambi. Wewe angalia leo, mfano huu unautoa kwa vijana, lakini pia wazee wamo humo humo. Leo kijana anaweza kuwa anafanya kila aina ya bidii afanikiwe kwenye maisha, hafanikiwi. Anatafuta shortcut ya kufanikiwa katika nini? Katika maisha. Na shortcut ambayo anaitafuta ni nini? Ni ushirikina, hakuna kitu kingine. Anakwenda anapewa masharti, baada ya kupewa masharti anaambiwa bwana, utafanikiwa baada ya muda fulani. Yuko tayari kumuua babake, yuko tayari kumuondoa duniani mama yake. Hivi vifo vina sababu. Anayeua ni nani? Allah. Lakini kila kitu kina sababu yake. Leo wamuona mtu mzima hana matatizo, amelala, asubuhi watu wakiamka wamkuta kakauka wajuzi, kumbe mwanawe ashakwenda kumtoa kafara. Atafuta shortcut ya kutajirika, pupa ya kutaka kuwa kama alichokuwa nacho mtu fulani. Na wengine imepelekea leo mpaka vijana kutafuta mishangazi. Ni kweli si kweli? Vijana wanatafuta mashangazi haya wenye pesa zao. Mtu anaangalia jimama fulani linazo shehe, sasa wacha nijiweke pale. Anakwenda mtoto wa kiume analishwa, anavishwa, amehifadhiwa, anatumia kila kitu cha mwanamke. Siku mwanamke kamchoka, kaona kijana mwingine, anaondoka na kibagi chake tu kwenye nyumba, anapoondoka hapa takataka, wewe ushakuwa takataka eh. Wacha nitoe hii na ingiza nyingine.
Pupa ya kutaka kuwa na mali, pupa ya kutaka kuwa na neema fulani inatupelekea kumwasi Allah. Wal hasad, kitu cha tatu kinachosababisha mtu kuingia kwenye maasi ni hasad. Hasad, kutamani neema ya fulani iondoke kwake. Hii inampelekea mtu kuingia kwenye madhambi. Kwa sababu gani? Hasadi yake inaweza kumpelekea mpaka akaamua kumuua mwenye ile mali, sio kwa mkono wake, akawatumia watu ya kwamba fulani mimi nahitaji aondoke, ili mradi tu ni furahi, kuondoka kwake ndiyo furaha yangu. Nenda kwenye kitabu Shu'abul Imani lilBaihaqi, kitabu nambari 10 ukurasa 498.